Imejaa na anayo ya akiba. Akifika katika tundu lake anatapika na kuwalisha vile vijikinda vyake. Kwa nini? Kwa sababu ndege amemtambua Allah na amemtegemea Allah, na ndo maana anatoka na akirudi tayari ameshafanikiwa, si kama mimi na ndugu Waislamu. Kutegemea ni ibada, na tuache mazoea na kauli zilizozoeleka katika zama hizi. Unamwambia mwanadamu mwenzie, ujue na kutegemea wewe, sina mbele wala nyuma kama sigara kali. Yani mambo yako yote umemkabidhi yeye. Ulamau tauhidi wanasema, sema hivi, baada ya Allah na kutegemea wewe, au namtegemea Allah kisha wewe. Ujue ukimtoa Mungu sina mwingine zaidi ya wewe, lakini Allah umpe chati kipa ya umbele. Walidhalika, mmoja katika wasemaji wa Kiislamu anasema, man i'tamada ala nnasi malla wa man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala ilmihi dalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla. Kisha akasema, mwenye kutegemea watu viumbe wenzie ataharibikiwa, ataelemewa na mambo. Mwenye kutegemea mali yake atafilisika, mwenye kutegemea elimu yake atapotea, mwenye kutegemea cheo chake na wadhifa wake atadondoka, na mwenye kutegemea akili yake atachanganyikiwa. Kisha akasema, man i'tamada ala Allahi, na mwenye kumtegemea Allah, fala malla, hatoharibikiwa, wala qalla, hatopungukiwa, wala dhalla, hatopotea, wala zalla, hatodondoka, wala ikhtalla, hatochanganyikiwa. Amma an-naw'u al-khamis min anwa'i al-ibada ar-raja. Aina ya tano, ndugu Muislam, arraja, wa huwa at-tawaqqu wal amal. Arraja manake kuwa na matumaini na matarajio mazuri juu ya Allah katika kufanikiwa mambo yako. Hadithi al-Qudsi moja iliyo sahihi, Allah ameweka wazi sababu ya sisi kuharibikiwa, sababu ya sisi kutofanikiwa. Anasema, ana inda dhanni abdi bia, mimi Allah nipo kama vile mja wangu anavyonidhania. Yani ukisema ni kweli Allah kasema tumuombe atatupa, lakini hili sidhani, ndani ya nafsi shaka inakuja. Basi vile unavyomtafsiri ndivyo atakavyokuwa na wewe. Kwa nini hatuna matumaini kwa Allah? Kwa nini tumekata tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala? Anatoa tangazo katika suratu Zumar, anasema alaysa Allahu bikafin abda, hivi Allah waja wake hawatoshi? Mpaka waja wanaona Allah ameelemewa, sasa hili hawezi kunipa. Wangapi wanamuomba, hata akinipa nafasi yangu itakuwa nambari milioni 50 na kuendelea. Leo hiyo basi vile unavyomtafsiri, vile unavyomchukulia, vile nafsi yako inavyokupa wasiwasi, basi hivyo ndivyo Allah atakavyokufanyia. Mchawi si Allah, mchawi mwenyewe. Kwa nini usideke kwa Allah? Kwa nini usisema Allah ni besti wangu, mimi ni katika ummati wake, mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, namsujudia kwa siku mara 5, hili naamini siku 40 nyingi nafanikiwa. Ukaweka matumaini 100%, wallahi unafanikiwa. Lakini kwa sababu kuna vijiwasiwasi vya shetani na shaka na kutojiamini, unasema ni kweli nimeomba, lakini hili niliomba inawezekana wajukuu zangu ndo nyumba hiyo watakalia, so mie. Basi hivyo ndivyo atakavyopitisha, kwa sababu wewe umemdhania hivyo. Kwa nini usimdhanie tit for tat ikawa tit for tat kweli kweli? Arraja.
Tuna matarajio mazuri na matumaini kwa viumbe wenzetu na mambo yetu, lakini tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u sadis, aina ya sita ya ibada, al-khawfu, kuwa na hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-khawfu ibadatun wajiba, ni ibada iliyo lazima kabisa kila Muislamu. Lazima mtu wa kwanza ambaye anatakiwa amhofu awe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kufagiliwa na kupigiwa deki ni Allah subhanahu wa ta'ala, nambari moja. Anasema ndani ya Qur'ani, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, wala msimuogope yoyote, msiogope hawa washirikina, niogopeni mimi Allah ikiwa nyinyi ni wakweli wa imani. Wanawachuoni wa tauhidi wameigawanya hofu katika namna nyingi sana. Wanasema hofu ziko aina sita au tano. Siwezi kuzinukuu zote, lakini nataka nikwambie kuna hofu ya kumwogopa Allah inafahamika hiyo, hatakiwi mtu yoyote ashike nafasi ya kupandisha presha yako au kuishusha au kupeleka mbio mapigo ya moyo wako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo tathmini inaonyesha kama kuna mtu uliwahi kupigana naye akakuumbua na kukutoa damu barabarani, baada ya siku tatu kutana naye, moyo unalia kweli kweli, yani unalipuka, si mchezo. Umeona hofu hiyo? Hofu nambari moja inaitwa, hata Allah haogopeki namna hiyo. Acha hiyo, uko usiku wa manane, wale ambao mchana ni watu wacha Mungu, usiku wa nyama, kazi kukaa kwenye chochoro na katika mapira na kukamata viuno vya wasichana, atokee mtu anayemjua atakapochanganyikiwa. Kwa nini? Hofu nambari moja ile kamwogopa yule, inaonyesha wazi kwamba viumbe wanaogopeka kuliko Allah anavyoogopeka. Laiti moyo wake ungekuwa unalipuka kwa Allah kama unavyolipuka kwa wanadamu, asingekamata kiuno wala miguu. Na kuna hofu ya kawaida ambayo ulama ummati wanaita khawfu tabii, hofu ya kawaida, kaan yakhafa ar-rajulu min al-asadi au al-hayati au al-qatli, kama vile mwanadamu amekutana na simba akaogopa na kutetemeka, haitwi ni mshirikina kamaogopa simba kuliko Allah. Allah anajua ile ni hofu ya kawaida, mwanadamu anaihofia nafsi yake isije ikapata matatizo. Hofu kama hiyo ndiyo iliyoruhusiwa, na hiyo ndiyo iliyomkuta Nabiyullahi Musa alayhi salam alipotumwa kwa Firaun na watu wake, akasema ya Rabbi fa akhafu an yaktulun, naogopa mimi Firaun na watu wake wataniua. Kahofia nafsi yake. Hiyo ni ya kawaida. Au atokee nyoka hapa, watu wote mtatimka, mtamoja khatibu akiwa mimbarini, japo ni udhaifu wa imani, lakini ni hofu ambayo pia imeruhusiwa kuihofia nafsi. Ndivyo Allah alivyotuumba, lakini hofu ya Allah ibaki pale pale, hakuna wa kufagiliwa wala kupigiwa deki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u as-sabi', ama aina ya saba ya ibada, ndugu Waislam, al-mahabba, kupenda nako ni ibada. Naam, wala usishangae, kupenda ni ibada. Anastahiki kupendwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu lilmuslimi an yuhibba ahadan akthara min Allahi wa rasulihi, hapaswi muislam kumpenda mtu yoyote au kitu chochote kuliko anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. 165 Al-Baqara, Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, miongoni mwa watu wako wanaojichukulia miungu kinyume na Allah. Allah ni wa kwao, lakini wana miungu midogo midogo. Akina nani miungu midogo midogo hawa? Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama vile mapenzi ya Allah. Kama unavyokufa kwa Agnesi au Hepi au Janeti, elewa ya kwamba mapenzi yale ni ya Allah, lakini wewe umeamua kumsujudia mwanamke. Wangapi wanapelekeshwa na wake zao kwenye halali na haramu? Allah atake asitake, mke alivyosema ndivyo hivyo ilivyo. Kwa mujibu wa aya, mke pale anakuwa ni Mungu na yeye kwake.
Kisha Allah akawatakasa watu wa tauhid, kisha Allah akawasifu watu wa iman, akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wao ndio wanaongoza kwa mapenzi mengi na kwa dhati kabisa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi hana mtu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo tu mwamkazia macho alfajiri, mbona kuswali? Wewe umezidi, wewe hujui mimi naumwa siumwi. Ah, mama fulani naye bwana, nilikuwa nakutania. Angalia, tayari kishanywea mwanaume juu ya jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa Allah yeye kidume, utafikiri yeye ndo kaumba, yeye hakuumbwa. Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kuwa wako watu ambao wanapenda baba zao, watoto wao, ndugu zao, wake zao, jamaa zao, mali zao, biashara zao, majumba yao wanayapenda zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Tauba aya ya 24, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Ikiwa vitu hivi vilivyotajwa nyinyi ndio mnaviipa kipa ya umbele kuliko Allah na mtume wake, subirini mpaka Allah atakapoleta jambo lake, subirini tu nyie. Wazaramu wanasema geza ulole, jaribu uone. Na Allah anasema subirini na nyinyi mtaona tu. Na katika hadithi mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, yoyote atakayefanikiwa mambo matatu yamekutana katika nafsi yake, hakika huyu anaongoza kwa imani na ameonja ladha ya imani. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kwanza kabisa awe Allah na mtume ndo anawapenda kuliko vitu vyote. Ya pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa Allah, na akimpenda mtu asimpende kwa sababu yoyote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yukdhafa fi nnar, na mtu anatakiwa achukie kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kudumbukizwa ndani ya moto. Kwa hiyo Waislamu tuangalie sana hivi vitu ambavyo Allah katupa, kuanzia wake, watoto, ndugu, majumba, mali, tusije tukavipenda sana kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anasema ndani ya Al-Baqara, wako wanaopenda vitu na waja kuliko Allah, na hatimaye vile vitu vinakuwa ni kama waungu kwao. An-naw'u athamin, aina ya nane, alhalfu, kuapa. Kuapa ni ibada ndugu Muislamu, wa min a'zami al-ibadat, ni katika ibada zilizokuwa muhimu kabisa. Alhalfu billah, kuapa kwa jina la Allah na kwa dhati ya Allah, wa bismillah, na kwa jina la Allah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Wangapi katika sisi tunaapa kwa majina ya wanadamu wenzetu? Mtume anasema man halafa bighairi llahi faqad ashraka, yoyote mwenye kuapa kwa jina lisilo la Allah hakika ameshirikisha. Katika riwaya nyingine faqad kafara, hakika amekufuru. Angalia jambo dogo linakutoa katika Uislamu bila kujijua. Kwa nini? Mama yangu vile, msafu wa Mtume, msafu wa Mtume huu, msikiti wa Ijumaa uko mbele yangu. Msikiti wa Ijumaa unaweza kushuhudia kama mwizi. Mtume vile, hata mtume hatutakiwi kumwapia, kwani Allah peke yake ndio anatakiwa kuapiwa. Na wengine mpaka riziki ya halali, nakwambia naapa kwa tonge hili la halali, riziki yenyewe haramu pengine. Riziki ndio iseme kama wewe tapeli. Nini lengo la kuapa? Kwamba Allah awe shahidi juu ya haya, mimi sikufanya. Riziki inaweza kaongea, riziki yenyewe unaikamata na kuikunja kunja na unaionea. Waislamu, Kuapa ni miongoni mwa ibada nzito. Ukiapia kwa jina lisilo la Allah, hakika umeivunja ibada hiyo na ukaihamisha kwa viumbe badala ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u at-tasi', aina ya tisa ya ibada, adh-dhabhu, kuchinja. Wadhabhu min ajalli alibadat, na kuchinja ni katika ibada zilizo nzito kabisa, kuchinja kwa jina la Allah. Wangapi wanachinja kwa ajili ya majini? Wallahi, mtu mwingine skenia yake kama inakwenda kombo mara kwa mara, anatafuta mbuzi na mbuzi anachinjwa juu ya injini ya skenia. Akhbari hizo nani kamwelekeza? Mashehe Ubabwa. Mtu aliyokaa akakaa kitauhidi hasa hawezi kukwambia fanya vitu kama hivyo. Walidhalika Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na ukichinja chinja kwa ajili yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema ewe Muhammad, hakika ya sala zangu na chinjo langu ninapochinja, uhai wangu, maisha yangu, kufa kwangu, yote yanayemiliki Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah. Kuchinja kumekithiri sana. Makata makatani anapanda, anasema anataka kuku na anachinjiwa. Majumba siku hizi hajahamia kwenye nyumba, kwenye kizingiti damu inamwagwa. Itikadi zilizopotovu kabisa. Bwana harusi na bibi harusi hawaondoki pale mpaka waruke damu. Nazi zinavunjwa kwenye vizingiti na mayai yanavunjwa, wakiwa na itikadi zoezi hilo alilolifanya, hii zoezi litamkinga na kijicho au husda au mabalaa. Mkingaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nazi inayopikwa itakukinga nini wewe? Kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ulama tauhid kuchinja wamegawanya kwenye sehemu nyingi, na kupeni sehemu mbili tu. Adhabhu taabudi, kuna kuchinja kulikokuwa ibada, wa huwa iraqatu dami taqarruban ila Allahi kalaqiqati waludhiya. Kile kitendo cha wewe leo kuamua ni ibada ambayo wengi wetu hatufanyi mpaka kwenye sikukuu, lakini hata kama sio sikukuu unaruhusiwa kumtafuta mbuzi wako mwezi wa tatu wa nne, hakuna mnasaba wa aina yoyote kasema leo unafanya ibada ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Unapomchinjia Allah, si kwamba Allah anakunywa damu ya yule mnyama au atakula nyama yake. Kile kitendo cha kufanya kwa ajili yake na kwa mwaga damu kwa ajili yake na kwa jina lake, tayari wewe unapata thawabu na malipo makubwa kabisa. Kama vile hakika, udhiya. Na kuchinja kwa aina ya pili ni kuchinja ambako ni kawaida, ambako unaweza ukachinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni ili apate kula hiyo nyama, lakini pia utie nia kwamba nachinja kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kumkirimu mgeni wa Allah ambaye ni Muislamu mwenzangu, kama dini ilivyotuagiza Waislamu wao wanakirimiana wao kwa wao. Mtakuwa umefaidi nyama ya mbuzi na umefaidi, umepata thawabu. Ama kuchinja kwa ajili ya vitu vingine ni haram, ndugu Waislam. Na Mtume anasema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, laana Allahu man dhabiha li ghairi llah, Allah amemlaani yoyote mwenye kuchinja kwa lengo lisilokuwa la Allah. Aina ya 10 ya ibada ndiyo mwisho wa khutba yetu, an-nadhru, nidhiri. Nako ni kumwambia Allah na kuomba moja mbili tatu, na kuahidi kama utanitekelezea hayo kama ninavyohitaji na muda ninaohitaji, furaha yangu nitasimama usiku nitasali rakaa 4. Furaha yangu nitakwenda kutoa sadaka ya 10,000 msikitini. Furaha yangu nitachukua luku ya msikiti fulani nitatia luku ya 50,000. Furaha yangu nitachinja mbuzi kwa ajili yako. Hiyo nidhiri ambayo inajuzu katika sharia, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wacha Mungu kwa kusema yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ni wepesi wa kutekeleza nidhiri.
Na tathmini inaonyesha unapotia nidhiri kwa ajili ya Allah, jambo lako rahisi kukupa ili akupime. Alafu wewe sasa angalia kimbembe, unachelewa kweli kweli kutekeleza nidhiri ya Allah. Kwa hiyo ulama tauhidi wanapendekeza wakati mwingine tusipende sana kutia nidhiri, kwa sababu tathmini inaonyesha nidhiri ukiweka sisi ni wazito kutekeleza nidhiri ya Allah. Hilo moja. La pili, baadhi yetu wanachukulia kumbe Allah hakupi mpaka umtilie nidhiri. Ukishakuwa na itikadi kama hiyo umefeli, aqida huna, tauhidi huna, na mtihani juu ya mtihani. Si kwamba ile nidhiri rushwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni ghaniyun, ni tajiri wa matajiri, hahitaji chochote kutoka kwa waja wake. Na hitimisha kwa hadithi ya Mtume Muhammad inayosema, inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari, man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, atakayeweka nidhiri juu ya jambo ambalo limeruhusiwa kisheria basi atekeleze. Waman nadhara an yusiyahu fala yusih, na atakayeweka nidhiri juu ya jambo ambalo kumaasi Allah basi halikubaliki. Hii ina maana mtu akisema Allah akinipa hiyo nitakwenda kujirusha Bilcanas, nidhiri ya haramu hiyo, akikupa uruhusiwi kutekeleza. Usilete falsafa, nidhiri hiyo tumeambiwa tutekeleze. Nidhiri ya halali hiyo tayari ni haramu. Nafikiri tuko pamoja ndugu Waislamu. Ayuha almuslimun, Waislam, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana, sirran wa jahra, kwa siri na kwa dhahiri. Fala yajuzu ibadatu Allahi liwaqtin muayyan, haijuzu Allah kumwabudu kwa muda maalum. Aina alladhina abadu Allaha fi Ramadan wa nasu rabba Ramadan, wako wapi ambao walijaza misikiti katika mwezi wa Ramadhan na kumwabudu Allah kwa ajili ya Ramadhan na wakamsahau Mola wa Ramadhan? Aina alladhina ihtaramu Ramadhan wa lam yahtarimu rabba Ramadhan, wako wapi ambao wameiheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan wakashindwa kumuheshimu Mola wa Ramadhan? Alam yutalliqu alibadata wal masajid, hawakutoa talaka tatu kwa misikiti na ibada zote. Siku ya Idi kuna watu wanatoa talaka tatu misikiti, kwamba ninakupa talaka tatu, bye bye, mpaka mwakani tutaonana kwenye tarawih. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اهدنا واهد بنا، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهدنا يا أرحم الراحمين، وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Na kabla ya kusimamisha sala, nimepokea maombi ya wale walioniomba Ijumaa ijayo tuzungumze khutba yenye anwani umuhimu wa uadilifu katika Uislamu. Wa aqimi salah.